Lakini kuna producer analipwa milioni 4 tu fresh.
Nani kasema?
Bongo hii S2KIZZY.
Nani kasema? Atapagawa yule hata amini. Afu hapo alipo unajua kuna ile kitu inaitwa personal conflict.
Ah. Mm. Mm.
Anajitengenezea personal conflict kwa kujiaminisha kwamba analipwa kitu fulani while it's not, kwa sababu wasanii wanaofanya nao S2kizzy hata sisi tumeshafanya nao kazi.
Mm. Ah, wewe una kazi na Diamond.
Naweza kukwambia yeah, hila haijatoka.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Yeah.
Najua yani nimeshakaa nao kina
Mm. Lakini anasema ni moja kati ya smash kali sana ambayo imemuingizia hela nyingi RAYVANNY.
Imeingizia kampuni hela nyingi kwa sababu kampuni ina mipango, inajua jinsi ya kusimamia biashara yake.
Mm. Mm.
Unajua mziki ni biashara.
Mm.
Hata uwe na ngoma kali vipi, inabidi uwe na mipango kwamba aha, hii nimetoa single yangu hairuhusiwi.
Mm. Mm.
Hairuhusiwi, video yake nafanya wapi? Budget ya video yake naona nikafanya Zanzibar, au hapana nikafanya South Africa, hapana nifanye Sinza.
Mm. Mm. Yeah.
The way unajiandaa kazi kwa ubora, the way unaiangaikia kazi yako ndipo inavyofika.
Mm. Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo WCB hata wakipiga mluzi, yaani tayari wameshakusanya kijiji ambacho hata wakipiga mluzi kwamba pie pie mpya hiyo jamani, utakuta kwenye bajaji wanapiga mluzi.
Mm. Mm.
Imani wameshachukua, wamekamata imani ya watu.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa chochote hata wimbo usipokuwa mzuri utafikisha 1 million views.
For real. Mm.
Mi kwenye hiyo swala ya S2kizzy, juzi kati si alipewa gari na RAYVANNY.
Yeah.
Afu
So nilikuwa nataka kukuuliza in your view wewe hapo Bugaleez, wewe unaona alichopewa yani kimefanana na hiyo kazi ambayo amefanya? Kwa sababu muziki mingi imehit, alafu they are very good, I'm sure imetengeneza a lot of money. Kwa hiyo kwako wewe unaona inafanana na hiyo zawadi aliyopewa?
Ile ni dharau.
Yeah.
Ile ni dharau.
Mm.
Gari unakuwa excited eti oh my god. Oh, unataka kulia eti ah jamani. Ndio maana nasema ma producer maskini.
Eh.
Kwa sababu gari gani ya kuwa excited namna hii? Kwanza
Mm.
And you have produced hits.
linakula mafuta.
Mm.
Yaani umeproduce hits wenzio wana make millions kila mwezi, YouTube wapi, ringtones nini.
Mm.
Inazidi hiyo hela, hiyo hela unaipata kwa mwezi inazidi hiyo gari waliokupa na uko excited. Alafu kwa nini tupeane magari kwenye interviews, kwenye
Mm.
Umeona?
makamera?
Kwa hiyo Bugaleez unataka kutuambia yale ni maigizo.
Ujue Bongo watu wanapenda vitu vya kusadikika.
Mm. Mm.
Mtu anaweza akapost yuko kwenye gorofa having dinner, yuko na swimming pool pale nini, kumbe hajala.
Eh. Eh.
Yaani tunavyoongea hajala.
Wakati sisi Sayona tunapiga kabisa.
Sisi Sayona tunakunywa kama hivi, yeye anakuwa hajala.
Mm.
Na washikaji zangu kwenye Instagram, ukimwona kwenye Instagram unasema Blaza Menis ndio huyu.
Mm. Mm.
Kumbe mchizi unakuta hata Sinza akai anakaa Tandika mbali huko Chanika, lakini saa 12 yuko Sinza.